Nikusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Mimi ni yule yule mwinjilisti Pascal Cassian, na tumepotezana muda mrefu kidogo kwa sababu ya mahubiri ya majukwani ama mahubiri ya mikutano ambayo nimeendelea nayo kwa siku kadha wa kadha katika maeneo tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ndio maana kidogo umenikosa, lakini ninapopata opportunity kama hii ninarejea tena kwa ajili ya kusema na wewe ambaye uko katika mabara ya Ulaya ama bara la Afrika. Mungu akubariki sana. Niseme tu jambo moja kwamba Mungu akuinue. Ninayo habari njema tena wewe ambaye uko katika mabara ya Ulaya, mabara ya Afrika, ni kwamba bado tunaendelea na ujenzi. Tayari ujenzi umekwisha kuanza wa madhabahu. Tayari ujenzi umekwisha kuanza, na kwa sababu umekwisha kuanza, bado tunahitaji nguvu yako kufanikisha hii huduma iweze kufanikiwa kuijenga ile madhabahu. Sasa namba hizi bado zinaendelea hapa, tukihitaji bado mkono wako uweze kushika pamoja nasi katika hii baraka na kushiriki. Kumbuka pia huduma hii ina uhitaji bado mkubwa, kwa sababu hatuko chini ya makanisa kadha wa kadha, lakini tunahitaji wewe ambaye unanitazama hapo na kunifuatilia, endelea kushiriki baraka hizi na Bwana atakubariki sana. Katika siku ya leo unaweza ukachukua nafasi hii ya kuendelea kuchangia mahala ambapo ulipo mama yangu, endelea kuchangia na Bwana atakubariki sana, atakubariki sana na utojuta. Nimeona watu mbalimbali ambao wameendelea kushikamana pamoja nami. Mungu awabariki sana wakina mama, Mungu awabariki sana wakina baba, vijana na watu mbalimbali, viongozi wa dini pia ninyi, Mungu awabariki sana. Ninawatakia tu neema na baraka, muendelee kuinuliwa katika baraka za Mungu. Kumbuka, unaposhiriki kumtumikia Bwana haupotezi chochote, bali unajenga misingi ya kuzipata baraka zako. Kama ulikuwa na uhitaji mbalimbali katika maisha yako, kumbuka katika kumtumikia Bwana kwa njia ya mali zako, kushirikiana katika huduma hii, lazima baraka za Mungu zikutokee mahala ambapo ulipo. Sasa funika macho yako sasa tunapotaka kwenda kuomba katika kuelekea katika somo hili ili tupate kubarikiwa sote. Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majira haya, msikilizaji na mtazamaji, tunapoenda kuumega mkate wa uzima, mruhusu sasa akapate kukusikia. Roho yako Mtakatifu pia akae ndani ya masikio yangu nipate kukusikia, ili nilipeleke ili neno lilivyokusudiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mfalme wa wafalme, kwa maana utafanya hivyo na utatusaidia tupate kukuelewa. Ninaomba nikiamini Yesu umesikia. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, ninataka tu niseme jambo hili kwa dharura ambayo nimekuwa nayo katika mahubiri ya hapa na pale. Basi nataka tu nizungumze kitu kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia katika huduma yako ya kipekee. Kwanza kabisa katika Ufunuo 12 na ule mstari wa 7 inasema kwamba, inasema hivi, inasema Ufunuo 12 na ule mstari wa 7, maandiko matakatifu yanaeleza hivi, inasema kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika wake walipigana na hilo joka. Ninarudia tena, kisha kukazuka vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka, nalo likawashambulia na pamoja na malaika wake. Lakini joka hilo la malaika wake na malaika wake walishindwa, na hatimaye hapakuonekana tena na nafasi mbinguni kwa ajili yao. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye aitwaye Ibilisi na Shetani au Shetani, ambaye hudanganya ulimwengu wote. Katika mstari unaoendelea, naam, alitupwa duniani na malaika wake wote pamoja naye. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, maana yule aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu Wameshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno walilolishuhudia, maana hawakuyathamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa kwa sababu hiyo. Furahini enyi mbingu na vyote vilivyomo ndani yenu, lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba muda wake uliobakia ni mfupi tu. Sasa hebu sikiliza vizuri. Katika Ufunuo 12 hii Biblia inaelezea kwamba kulizuka vita mbinguni miaka hiyo, katika karne kule mbinguni. Biblia inaeleza kwamba kukazuka vita, vita ikatokea kule mbinguni, na Biblia inasema vita hii ilipiganwa kati ya Yesu Kristo akiwa na malaika zake, na malaika Yesu Kristo na malaika zake akapigana na lile joka, yani shetani akapigana na Mungu, ama akapigana na Yesu Kristo, apigana na Mikaeli mfalme wa wafalme, yani Mungu akapigana na shetani. Shetani aligeuka katika mbingu, akawa akatafuta kisasi, akatafuta mashambulizi. Kwa hiyo akataka kuipindua serikali ya mbinguni. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba Mungu akapigana na shetani na shetani akapigana na Mungu. Sasa nini kilitokea? Maandiko matakatifu yanasema ndipo vita ikapiganwa, lakini kwa neema ya Kristo na nguvu za Mungu shetani hakupata kushinda. Na shetani alichokuwa anakifanya basi, akaamua wakati vita inaendelea, alitaka kujikusanyia wanajeshi, na wanajeshi ambao alikuwa anatafuta kwa kujikusanyia ilikuwa ni kutafuta namna ya kupata malaika ambao walikuwa wanamheshimu Mungu, wanamwabudu Mungu, wanamtii Mungu. Ni kwa sababu yeye alikuwa ni kiongozi kule mbinguni, anaimba kwaya ya mbinguni. Sasa akaamua kukusanya jeshi la kuweza kugeuza fikra za wale malaika ili wamuasi Mungu, awachukue yeye, alafu wakamshambulie Mungu wa mbinguni aliyewaumba. Kumbuka kiumbe cha shetani, Mungu hakuumba shetani. Lakini sikiliza, shetani ameitwa jina shetani baada ya kutupwa, baada ya kuasi. Yeye alikuwa anaitwa ni nani? Alikuwa anaitwa nyota ya alfajiri. Ukisoma katika kitabu kile cha Ezekiel 28 mstari wa 14 utaona habari ya kwamba ewe ulikuwa kerubi ufunikae, mwenye kutiwa mafuta, ulikuwa ni mtakatifu, ulikuwa hauna mawaa. Biblia inaelezea, inamwelezea shetani. Kwa hiyo huyu alikuwa ni malaika. Sasa ina maana kutokana na tamaa hakuridhika jinsi alivyokuwa huyu shetani. Nini kilitokea basi? Kilichotokea, akaamua kumwasi Mungu. Akaamua kumwasi Mungu, na alipoamua kumwasi Mungu, akaamua kutafuta jeshi ili liweze kumwataki Mungu wa mbinguni. Kwa shetani alichokifanya ni kushawishi hawa malaika, akaamua kuanza kuwashawishi malaika waliokuwa watakatifu, na sera ambazo alikuwa akiziingiza shetani kwa hawa malaika, alikuwa ni anawaambia kwamba huyu Mungu wa mbinguni hana msamaha, hana upendo, hana huruma. Ni Mungu ambaye ukikosea hawezi kukusamehe, ni dikteta. Kwa shetani aliamua kufanya siasa za kuanzia kule mbinguni, siasa zilizo mbaya. Unavyoona habari ya vyama vingi vimetokea katika ulimwengu huu, elewa tu kwamba hivyo vyama vingi vimetokea ni vilianzia mbinguni. Katika nchi ya Tanzania pia tunavyo vyama vingi, ambavyo ni vya siasa. Habari ya vyama vingi vimeanzia kule mbinguni. Sasa sikiliza vizuri, shetani akaanza kutengeneza vyama, akatengeneza magrupu kule mbinguni, siasa zikaanzia mbinguni. Kwa shetani aliingiza siasa ambazo zilikuwa na uasi ndani yake, kulenga kuipindua serikali ya Mungu. Kwa makusudi yake aliyokuwa amekusudia ni kwa ajili ya kuweza kupindua, na yeye awe ndio kiongozi, awe mfalme, awe ndiye Mungu, akae kwenye kiti cha Mungu. Kwa alichokuwa naenda kwa malaika, anawaambia kwamba msikilizeni nyinyi, huyu malaika ni, huyu Mungu ni dikteta. Ukikosea Mungu hawezi kukusamehe, lazima kuue. Lakini kiukweli ni kwamba shetani siasa yake ilikuwa kidogo Ni ya uongo hadharani, kwa sababu Mungu alikuwa hajamuua mtu, alikuwa hajafa mtu kile kipindi. Hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa amekufa, lakini ilikuwa ni siasa ya uongo ambayo ilikuwa imejaa habari ya uovu ndani yake, kwa sababu alikuwa anamsingizia Mungu kwa kitu ambacho hakijatokea ulimwenguni, kwa sababu siasa inaendelea hata Adamu alikuwa hajazaa watoto. Alikuwa yuko duniani, ndiyo, alikuwa ameshaumbwa, ndiyo, lakini alikuwa hajatokea yale matokeo ya kutenda dhambi mpaka watoto wake wafe. Lakini huyu shetani anaenda kwa malaika, anawaambia Mungu ya kwamba, anawaambia malaika kwamba ukikosea kwa Mungu lazima uweze kuuawa na hawezi kukusamehe. Mungu ni katili, serikali yake ni dikteta. Kunako malaika, Biblia inaeleza kwamba walikubali kuambatana naye, wakazisikiliza hizi siasa za shetani, wakakubaliana kuambatana naye. Biblia inasema kwamba alikokota, ukisoma katika vizuri Ufunuo 12 hiyo, alikokota, alifanikiwa kushawishi malaika theluthi moja ya mbinguni. Unaposoma habari na kujifunza habari ya theluthi, maana yake ni kitu kizima, halafu ndani ya kitu kizima kinatolewa kimojawapo, theluthi. Unapokuwa wewe ni msomi utaelewa maana ya theluthi. Ni katika kitu kizima kinatolewa kile kingine kinaitwa ndo theluthi. Kwa hiyo kule mbinguni kumebakia robo tatu katika kitu kizima. Kwa hiyo yeye aliondoka na theluthi, aliondoka na ile robo mojawapo. Sasa sikiliza vizuri. Katika siasa za shetani akafanikiwa kukokota theluthi moja ya malaika. Kwa kule mbinguni kukabakia theluthi, kukabakia robo tatu ya malaika, mabilioni na mabilioni. Sasa hapo unapozungumzia habari ya theluthi ya malaika waliokuja nao shetani, aliyokuja nao shetani hapa ni mabilioni na mabilioni, mabilioni na mabilioni yako hapa katika dunia. Lakini mbinguni pia kule wapo mabilioni na mabilioni na mabilioni. Sasa sikiliza vizuri. Sasa shetani akashindwa kule mbinguni. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba hapakuonekana mahala ambapo angeweza kushinda, mahala pake penye ushindi hapakuonekana. Biblia inasema akafukuzwa shetani na jeshi lake alilokuwa amejipatia, jeshi la malaika, akafukuzwa kule mbinguni. Na alipofukuzwa kule mbinguni, Biblia inasema mbingu zikasikika zikipaza sauti. Malaika aliyemtupa shetani akasikika akipaza sauti, anasema ole wa nchi na bahari. Lakini kwanza kabla ya kusema ole wa nchi na bahari, akazungumza kwamba shangilieni enyi mbingu na nchi, kwa maana mshtaki wenu ambaye anawashtaki usiku na mchana, anayejaribu kupindua serikali ya Mungu, anawachanganya Mungu wenu na ninyi katika maisha yenu. Sasa shangilieni, kwa maana yeye ametupwa kwenu, hayupo tena, hawezi kuwasumbua tena, hawezi kuwaletea siasa zisizo njema, ametupwa kwenu, ameshaondolewa. Sasa lakini sauti ikageukia katika uso wa dunia, katika sayari hii. Biblia inasema kwamba malaika ama mkono wa Mungu na sauti ikasikika kwamba enyi ole wa nchi na bahari, ole wa nchi na bahari. Kwa lugha nyingine, ole wa Tanzania, ole wa Marekani, ole wa Arusha, ole South Africa, ole kwa watu wa Sudan, ole kwa watu wa Congo, ole kwa watu wa Uganda, ole kwa watu wa wapi kwa South Nigeria, ole ole wa watu wa ulimwengu. Kwa hiyo sauti ikasikika ya kwamba ni masikitiko. Maanake ile sauti ilisema kwamba kuna hatari imetupa kwenu, kuna masikitiko, kuna mazito yatatokea. Anasema mjihadhari, maana kuna ole inakuja. Maandiko matakatifu yanaeleza hivi, kuna ole inakuja duniani. Sauti ikapaza, sauti ikasikika ikisema ole wa nchi na bahari. Manake duniani waliambiwa kuna ole, kuna vilio, kuna maombolezo yatatokea, kwa maana mshtaki wenu ametupwa kwenu. Kwa hiyo akasema kwamba kuna maombolezo yatatupwa duniani, yatatokea duniani. Kuna vilio, kuna dhambi, kuna maumivu, kuna misiba itatokea, kuna vita itakuja kwenu. Vita imepiganwa huku duniani, lakini vita inakuja kwenu. Biblia inaelezwa kwamba malaika anapaza sauti, anasema kwamba kuna vita inakuja duniani. Kuna vita inakuja kwa watoto wa Mungu. Kuna vita inakuja katika kanisa.
Kuna vita inakuja kwa wababa, kuna vita inakuja kwenye ndoa, kuna vita inakuja maofisini, kuna vita inakuja mahala ambapo mwanadamu ambaye anempenda Kristo inakuja kwake. Kuna vita inakuja kwenye maisha yake, kuna vita. Ole, ole! Hii ilikuwa ni tahadhari ya Mungu kwa ajili ya kuwapasha watu wa ulimwengu ya kwamba kuna mshtaki, kuna mtu muongo, kuna kiumbe kiongo ambacho kinakuja kuchanganya maisha ya watu, kinakuja kutesa maisha ya watu, kinakuja kutesa maisha ya kina mama. Kwa hiyo akasema ole, ole wa nchi na bahari, ole wa kanisa, ole wa kanisa la KKT, ole wa kanisa la EAGT, ole wa kanisa la TAG, ole wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ole wa kanisa AIC, ole wa kanisa la Moravian, ole wa makanisa mbalimbali ya ulimwengu yaliyopo, ole wa madhehebu, ole, ole. Ikatolewa ole kwa watu wa ulimwengu kwamba kuna kiumbe hatari ametupwa ambaye atavuruga uhusiano wao na wao, yani uhusiano kati ya mtu na mtu. Kuna uhusiano utakuja kuvurugika, ndoa za watu zitaomboleza, maisha ya watu yataomboleza, yatakuwa ni maisha ya huzuni. Watu watakosa namna ya kuishi, watakosa namna ya furaha, watakosa namna ya utendaji wa biashara, watakosa namna ya kufanikiwa katika maisha yao. Ndiyo wameambiwa watabarikiwa, lakini kiumbe huyu ametupwa kwenu duniani. Nataka niwaambie kuna ole inakuja kwa watu ambao wanafanya biashara. Ole ipo duniani. Kwa hiyo ndio jambo ambalo likasikika. Sasa sikiliza, shetani akatupwa. Biblia inasema kwamba akatupwa katika dunia. Lakini mahala hapo ukiendelea na kusoma, au ukiendelea kusoma pale, Biblia inasema kwamba alikuja akiwa na hasira. Akasema, ukiendelea kusoma pale chini, inaweza kwamba akaja na hasira duniani akiwa anataka kujilipiza kisasi. Anataka kujilipiza kisasi kwa watu gani? Anataka kujilipiza kisasi kwa watoto ambao wamezaliwa duniani, ambao ndio walikuwa wameachwa, Adamu na Eva, ambaye ndiye mama yetu aliyeleta ulimwenguni uzao. Kwa hiyo shida ikaanza kutokea duniani baada tu ya Adamu amezaliwa, shetani akatupwa. Biblia inasema kwamba ndipo sasa Mungu akatangulia, akashuka kwenye bustani. Aliposhuka kwenye bustani, kilichotokea ni kwamba akamwambia mwanaume ya kwamba usimwache mke wako. Akatembea peke yake kwenye bustani, maana kuna kiumbe mwasi ametupwa kutoka mbinguni. Na kwa sababu ametupwa kutoka mbinguni, sasa kitu kilichotokea kwamba lazima ifike hatua utembee ukiwa makini katika maisha yake. Maandiko matakatifu yanaeleza kwamba usitembee ukiwa umemwacha. Mungu akamtaarifu Adamu. Mungu akamtaarifu Adamu ya kwamba wewe Adamu, wewe nimekukabidhi huyu mwanamke, nimekupatia huyu mwanamke, usitembee bila mke wako, maana kuna kiumbe kiasi kimetupwa. Tahadhari ilitolewa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika maisha yetu tunayoishi hapa duniani, Mungu hataweza kuleta hukumu katika ulimwengu huu pasipo kutupa tahadhari. Mungu hataruhusu mabaya yatutokee sisi watoto wake pasipo kutuonyeshea tahadhari, pasipo kutupa ishara, pasipo kutuambia ya kwamba kuna jambo linatokea. Biblia inasema kila mtoto anayependwa na Mungu hupewa taarifa katika baya linaloweza kumjia. Mabaya yaliyokupata ulipuuza sauti ya Mungu. Mabaya yaliyokupata ulipuuza sauti ya Mungu iliyokuwa ikisema na wewe. Nataka nikwambie, mabaya hayawezi kukutokea ikiwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pasipo Bwana kukupa tahadhari. Lakini kama wewe umepokea mabaya, ujue kwamba ulipuuza sauti ya Mungu na huenda hauijui sauti ya baba yako. Lakini baba yako hapendi uingie kwenye matatizo, hapendi uangamie, hapendi ulie, hapendi uteseke, hapendi ule hasara. Na ndiyo maana Biblia inasema Yesu akashuka katika bustani ya Eden, akatoa taarifa kwa Adamu, akamwambia kuna kiumbe mwasi ametupwa. Kwa hiyo usimwache mume wako, usimwache mke wako akatembea peke yake, kwa sababu mwanamke nimekukabidhi ni kiumbe dhaifu, tembea naye. Ukitembea naye, maana yake itakuwa ni ngumu sana kuingiwa na adui shetani. Lakini kama utamwacha huyu mume wa mke wako, utajikuta atakuja mhalifu huyu mwasi watatu. Katika uhusiano wa watu wawili, siku zote mwanaume na mwanamke wanapokuwa wako na distance kubwa, ndipo shetani hupata nafasi ya kuingia pale. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Kwa hiyo Mungu amekuwa akituletea taarifa sisi wanadamu kabla ya maangamizi. Mungu amekuwa akitupa taarifa sisi kabla ya vilio. Mungu amekuwa akitupa maangalizo kabla ya hukumu haijaja. Sikiliza vizuri. Na ndiyo maana katika ulimwengu ambao uliokuwepo katika kipindi cha Nuhu, tunaona katika Mathayo 24 mstari wa 37, tunaona kwamba kabla ya gharika halijaja katika ulimwengu, Biblia inaeleza kwamba Mungu alimtuma mjumbe wake ambaye alikuwa anaitwa Nuhu ili awaonye, awape tahadhari ya kwamba jamani, Mungu ataleta gharika. Sasa mnapaswa kujiponya katika nini? Mnapaswa kujiponya katika safina. Umeelewa? Upendo wa Mungu hawezi kuleta hukumu yake pasipo kuleta nini? Pasipo kuleta taarifa. Kwa ndio kilichotokea katika kipindi cha Nuhu. Pia alitoa taarifa kwa watu wake, akawaambia kwamba Nuhu akawaambia, ingieni katika safina. Mtu yeyote anayetaka kujiponya ajiponye katika uangamifu wa Mungu, maana yake lazima aingie kwenye safina. Lakini kwa sababu wanadamu tumekengeuka na kukeuka sauti ya Mungu, walikengeuka sauti ya Mungu, lakini Mungu alitoa taarifa kabla ya hukumu. Kwa sikiliza nikueleze jambo moja, mpenzi mtazamaji wangu ambaye unanitazama hapo. Elewa kwamba katika kipindi pia cha Sodoma, Sodoma haikuangamizwa kabla ya Lutu hakutumwa. Lutu alitumwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapewa taarifa kabla mji ule haujaangamizwa kwa moto. Kuna taarifa zilitokea pale, kuna taarifa zilitokea kwamba huu mji kuna 1, 2, 3, ni kujiponya, kujiponya nafsi, kukimbia. Umeelewa? Kwa hiyo Mungu amekuwa akitupa taarifa, na ndivyo hivyo hivyo alivyokuja katika bustani akaweza kutoa taarifa kabla ya uangamivu wa shetani kuja kuingia katika bustani, katika uangamivu. Sasa sikiliza vizuri, Mungu akatoa taarifa, lakini cha ajabu Adamu alimwacha mke wake, na muda ulipofika shetani akaja akamkuta Adamu akiwa mbali na Hawa akiwa yupo. Hawa alikuwa anatengeneza bustani. Alipotengeneza bustani, nataka nikwambie kwamba ndipo shetani akaingia kwenye ule mti ambao Mungu alimzuia asile, mti ambao ulitengenezwa kwa matunda vizuri kwa weledi. Biblia inasema ule mti wapendeza kwa macho, kwa kuliwa. Sasa sikiliza vizuri. Sasa shetani kwa sababu alikuwa ni mwimbaji, akaamua kuimba ili amsogeze Hawa. Hawa alikuwa pembeni kidogo anamwagilizia bustani, mume wake alikuwa hayupo, Hawa alikuwa peke yake. Sasa yule nyoka ambaye ndio shetani akaingia kwenye ule mti ambao Mungu alimzuia si ule. Sasa kwa sababu nyoka alikuwa ni mwimbaji, akaona huyu Hawa yuko mbali kidogo. Leo nabii inaeleza kwamba Hawa akawa mbali distance. Sasa kilichotokea, akaamua kumvuta Hawa kwa njia ya kuimba kwa sauti nzuri, lakini cha ajabu Hawa aliposogea akajiuliza, hiki kiumbe kinachoimba sijawahi kusikia sauti nzuri kiasi hiki, imekuwaje? Ngoja nisogee. Akapiga hatua, akaacha kufanya kazi yake. Sikiliza, akapiga hatua kumsikiliza nani? Kusikiliza ile sauti. Wakati anasogea kwenye ule mti, nini kilitokea? Kilichotokea, shetani akaanza kuongea kwa njia ya umbo la nyoka, akamwambia ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda. Ilikuwa ni swali la mtego, na ndicho kilichotokea. Mwanamke akaporomoka siri zote na akaeleza siri zote, na mwisho wa siku akadanganyika, akachuma ule mti wa matunda akala. Biblia inasema wakati anakula lile tunda, roho ya Adamu, kwa sababu walikuwa na umoja katika upendo, na ndio maana roho zikiwa zimefungamana huwa zinaleta hisia. Mtu akiwa mbali, kuna jambo linaweza kutokea. Damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo Adamu akahisi kuna kitu kimeingia kisichokuwa cha kawaida. Sikiliza, akachomoka kutoka mahala ambapo alikuwa anamtafuta mke wake. Yuko wapi? Alipokuwa amemuona Hawa, akamkuta kwenye ule mti ambao walizuia wasiweze kula. Wakamkuta Hawa akiwa ameshikilia tunda analila. Mwanamke ameshindwa kujizuia, akala lile tunda. Biblia inasema lilikuwa linapendeza kwa macho. Sikiliza nikwambie, natamani nikwambie, kwa sababu ya upendo wa mwanaume alivyokuwa anampenda mama yetu Hawa. Wanaume wengi wameingia kwenye maanguko kwa sababu ya wanawake. Wameingia kwenye maanguko ya maisha kwa sababu ya wanawake. Wameingia kwa maanguko ya maisha kwa sababu mbalimbali zinazochangiwa na watoto wa kike. Mwanamume amekuwa ni dhaifu sana kwa mwanamke, na ndivyo ilivyotokea. Adamu alipomwona mke wake amekula tunda, akasema inawezekanaje? Mungu Alisema akila hili tunda atakufa. Akasema ni bora basi na mimi nakufa kwa sababu ya upendo wa mke wangu, nampenda. Ni kwa nini nife afe peke yake? Ni bora basi mimi na yeye ninakubali, kwa sababu tufe wote pamoja. Kama ni kufa tufe wote.
Dakika zani Biblia sio
Kwa sababu ya upendo ukasababisha Adamu naye akashiriki ile dhambi. Sikiliza nikwambie jambo hili. Na ndipo sasa wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Biblia inasema kidogo hapo, nataka nikwambie kwamba ndipo Mungu akashuka. Aliposhuka akawaambia, akaita jina, Adamu uko wapi? Mungu akasema, Adamu akasema niko uchi. Mungu akasema, nani amekwambia uko uchi? Au umekula tunda ambalo nilikuzuia usile? Nataka nikwambie, dhambi ikiwa ndani ya maisha yako huwa inazungumza. Dhambi ikiwa ndani yako, hata ukificha vizuri, hata ukificha namna gani, inanuka. Hata mtu usipomwambia nina dhambi, nina kitu fulani ndani yangu, huwa nakitenda kiko sawa sawa, kuna mahala kinakushuhudia chenyewe kwamba kinakuumiza. Dhambi inaweza kuzungumza katika mazingira ambayo haujatamka, haujajieleza, lakini dhambi inaweza kuongea kwenye maisha yako. Adamu hajaulizwa swali ya kwamba wewe umekuwa uchi, lakini anasema niko uchi. Mungu anamwambia sijakuuliza uko uchi. Je, umekula tunda nililokuzuia usile? Akasema ni mwanamke. Ndipo kujisingizia kukaanzia hapo. Nataka nikwambie kitu kimoja. Unapotenda kosa, usiendelee kujaribu kufunika kosa. Adamu aliendelea kufunika kosa, akasababisha dhambi nyingine ya kumsingizia mtu mwingine, akasingizia nyoka. Mwisho wa siku Mungu akakasirika, akaanza kutoa laana pale. Nataka nikwambie, unapoona umetenda kosa, ili kusudi ufanikiwe, usiendelee kufunika dhambi. Shuka magotini pa Kristo, muombe msamaha, maana yeye ndiyo mwenye toba. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Katika ulimwengu wa leo, wapendwa, shetani yupo duniani, ana kazi moja tu. Kazi ya shetani, anajua majira yake ya kuondoka katika dunia hii. Majira yake ya kuondoka kwenye dunia hii anayojua. Anajua kabisa majira haya naelekea kufa, nitahukumiwa. Anafanya kazi kwa hasira, anafanya kazi kwa nguvu, anafanya kazi ili aondoke na maelfu. Kwa rafiki yangu, elewa ya kwamba hapo ulipo uko vitani. Shetani amekuja duniani akiwa na jambo moja tu la kutengeneza vita na kuendeleza vita katika uzao wa mtoto wa Mungu. Nataka nikwambie, shetani hatakukubalia hivi hivi uone uzima milele. Shetani ana wivu na wewe, hatamani urithi uzima milele, na ndio maana amesababisha vita kwenye ndoa yako, na ndio maana amesababisha vita kwa mke wako, amesababisha vita kwa mume wako, amesababisha vita kwa watoto wako, amesababisha vita kwenye biashara yako. Changamoto ni nyingi, zimeleta shida. Ukiona ya kwamba unaona mume wako hayuko sawasawa kwenye ndoa yako, elewa hiyo ni vita. Usimlaumu mume wako, usimchukie mume wako, elewa tu kwamba uko vitani, uko vitani. Hiyo ni vita, hiyo ni vita. Ukimwona mume wako unamweleza jambo fulani, usinisaliti, lakini na yeye ameenda kukusaliti. Ukiona kwamba mume wako amebadilika na alikuwa ni mwombaji, elewa, usimshambulie. Elewa tu kwamba ni vita inaendelea, ni vita ambayo shetani aliyokuja nayo katika ulimwengu kwa kusudi moja la kuhakikisha kwamba mtu yeyote hawezi kuingia mbinguni kirahisi. Lazima ajitwalie watu kama alivyojitwalia malaika, na ndio kazi anayoifanya. Kwa hiyo ukiona mke wako pia amebadilika katika maisha yako, usimchukie. Elewa kwamba yuko vitani, mko vitani. Hiyo ni vita imeibuka juu ya maisha yako, na kazi anayoifanya shetani ni kudanganya. Ukiona mke wako amebadilika, ukiona mke wako ana mtu mwingine kule nje, ukiona mke wako amebadilika, ana vitu fulani, ana mambo fulani ambayo anayofanya hayako sawa, amebadilika katika uhusiano wenu, nataka nikuambie, usimkasirikie, usimchukie, chukia ile roho iliyoingia ndani yake, na hautoweza kuiondoa hiyo roho kwa mume wako iliyomwingia au mke wako iliyomwingia ikambadilisha, pasipo nguvu ya Kristo ambayo inahitajika kwenye maisha yake, umuombee. Kwa hiyo elewa mume wako anapokuwa amebadilika, elewa tu kwamba uko vitani. Hasira ya shetani ni kuleta kisasi kwenye ndoa yako, hataki kuwa wewe uwe salama. Na ndio maana malaika anapaza sauti anasema, ole wa nchi na bahari, Maana mshtaki wenu ametupwa wapi? Ametupwa kwenu. Kwa lugha nyingine anasema ole wa ndoa za Wakristo, ole kwa ndoa za watu mbalimbali wanaosema tunahitaji kuwa na upendo, tunahitaji kuwa na umoja. Yupo mfarakanishi ambaye alitupwa duniani. Yeye ni mfarakanishi, amekuja kufarakanisha ndoa, amekuja kufarakanisha umoja, amekuja kufarakanisha ofisi. Pale ofisini mwako unapofanya kazi, shetani yupo anakufarakanisha wewe na bosi wako. Ni mfarakanishaji, na ndio maana anasema ole wa nchi na bahari, ole wa ofisi, ole wa ofisi ya watumishi wa Bwana. Wewe hapo ulipo, tazama ofisini mwako jinsi ambavyo umechukiwa. Elewa uko vitani, uko vitani. Hiyo vita hautaiweza mwenyewe, lazima ujue yupo Kristo anayeweza kuibadilisha hiyo vita ikatoweka kwenye ofisi yako. Inawezekana kwenye biashara yako kila unaloifanya jambo haliendi sawa sawa. Nataka nikwambie mahali ulipo, usihangaike kwenda kwa waganga. Mganga hataweza kubadilisha biashara yako ikienda sawa sawa. Maana yake uko vitani, mwenye nguvu ameshikilia biashara yako ni shetani. Lakini shetani hana nguvu kwa Yesu Kristo, hana nguvu kwa Mungu. Yeye alipigana vita kule mbinguni akashindwa, akatupwa duniani. Na alipotupwa duniani anafanya kisasi kwako, lakini yeyote atakayeona kwamba vita imekuwa ni kubwa kwenye maisha yake, lazima akitaka kushinda amtazame Kristo aliyempiga shetani akamtupa duniani. Kwa hiyo huna uwezo wa kuleta biashara yako ikae sawa sawa. Mganga hana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mganga hana uwezo wa kuleta biashara yako, kuleta kibali. Katika vita yako ya biashara, mtegemee Yesu Kristo ambaye aliyemtupa shetani duniani. Alipigana naye mwenye nguvu akamtupa duniani. Sikiliza, inawezekana biashara, inawezekana kabisa kwamba elimu yako inasuasua, masomo hayaendi sawa sawa, unakaa darasani lakini akili yako haifanyi vizuri, haisensi vizuri. Unajiuliza kwa nini, imekuwaje kuwaje? Sikiliza nikwambie, usihangaike na kusema kwamba umelogwa. Hiyo ni vita. Mfarakanishi wa kuharibu akili yako isifanye vizuri shuleni ni shetani. Kwa hiyo nataka nikwambie rafiki yangu, mtazame Kristo peke yake, mwenye uwezo wa kuishikilia akili yako na ikakaa sawa sawa. Mtazame Kristo sana, mtazame Kristo sana. Sikiliza, nijaribu kusema jambo moja. Inawezekana watoto wako umewazaa wamebadilika kabisa, wamebadilika kabisa. Watoto wako hawako sawa na vile ilivyokuwa, hawako sawa na vile ulivyowatarajia. Lakini nataka nikwambie jambo moja, yupo ambaye anayejua namna ya kurejesha akili ya watoto wako wakakaa sawa sawa. Mungu amekupa watoto hao, na kwa sababu Mungu amekupa watoto hao, anazo nguvu za kuwageuza, kuwaleta katika usawa wa kukupenda wewe, wa kukujali wewe, wa kutambua nafasi ambayo wamekuja katika maisha yako, umewaleta katika ulimwengu huu. Inawezekana watoto wamebadilika, hawakuheshimu tena, hawakuthamini tena, uko peke yako, wamekukataa, wanakutukana, wanakuona kama ni kiumbe kingine wakati wewe umewaleta duniani. Elewa, hiyo ni vita. Shetani yupo analeta vita kati ya wazazi pamoja na watoto. Hiyo vita ya watoto wako hautaiweza mwenyewe, hautaiweza mwenyewe. Yupo Yesu aliyepigana naye shetani akatupa duniani hapa, anazo nguvu. Ukimtegemea yeye, ukimwomba yeye, ataenda kuiondoa hiyo vita, ataenda kuiondoa vita. Kuanzia leo, chukua jukumu la kusema Yesu, njoo, leta, ondoa vita hii, badilisha matokeo, badilisha njia. Na yeye anazo nguvu, atamkamata shetani, atamtupa, kumtoa nje katika mahusiano yako, atamtoa nje kwenye ndoa yako, atamtoa nje kwenye biashara yako, atamtoa nje, atamtoa mahala ambapo umekwama, uko vitani. Awezaye kumtoa katika shida ulionayo ni Yesu Kristo peke yake. Hauna nguvu peke yako. Elewa, uko vitani, uko vitani, uko vitani. Mahala ambapo nipo ni kweli kabisa, una elimu, una sifa, una elimu ya kutosha, una level zote za elimu, lakini kila unapoenda kutafuta kazi, ukianza kufanya kazi kidogo tu unajikuta umefukuzwa.
Ya muhimu tu.
Unafukuzwa bila sababu, unachukiwa bila sababu. Elewa, hiyo ni vita. Hiyo ni vita. Shetani hapendi ufike katika level ambazo Mungu amezikusudia, kwa sababu ana hasira, anafanya hayo yote kwenye maisha yako kwa sababu ya kisasi ambacho Mungu alimfukuza mbinguni. Ana wivu, ana hasira, kwa ndio maana anakufarakanisha kwenye kazi unayoipata dakika mbili, unajikuta hiyo kazi imeshaharibika.
Kwa rafiki yangu, hauna nguvu za kuweza kufanikisha hiyo kazi yako unayoitaka, isipokuwa elewa uko vitani, na awezaye kuimaliza kazi, kumaliza hiyo vita ya kazi yako ni Mungu mwenyewe aliyemtupa shetani duniani, ndiyo mwenye uwezo. Huna uwezo, huna nguvu. Waganga wa kienyeji wala manabii wa kusoma nyota hawana nguvu za kuweza kubadilisha hiyo kazi yako ikapatikana. Yupo mwenye nguvu ya kuweza kubadilisha, kuibadilisha hiyo vita. Elewa uko vitani, uko vitani, uko vitani. Inawezekana kabisa una vigezo vya elimu vizuri, lakini kazi hupati. Unakwenda mahala wengine wanapata kazi wasiokuwa na vigezo, lakini wewe hupati vigezo. Elewa uko vitani, elewa uko vitani. Hiyo ni vita. Vita hiyo kisasi cha Mungu cha shetani kwa ajili ya kusema kwa nini huyu amenitupa kuniondoa mbinguni, ninakwenda kufanya kwenye uzao wa mtu fulani, uzao wako ambaye wewe ndiyo mtoto wa Mungu, wewe ambaye umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ana hasira na wewe, anatumia kama kisasi kwa ajili ya kukuharibu katika maisha yako. Nataka nikwambie, acha kukimbia mahala fulani, acha kulialia, acha kuombaomba kwa watu, acha kuomboleza, acha kusimulia watu. Anza kupiga magoti, mwambie mwenye uwezo wa kubadilisha maisha yako. Hiyo ni vita. Nguvu ya kubadilisha maisha yako, yupo Yesu, yupo Mungu mwenye uwezo wa kuondoa hiyo vita, kuyeyusha. Piga magoti mahala ulipo, elewa uko vitani. Hakuna yeyote awezaye kuishinda vita katika maisha yake isipokuwa mkono wa Mungu. Inawezekana uko kwenye vita ya magonjwa kwenye maisha yako, magonjwa ya hayakatiki. Ukiamka leo hili, kesho lile, kesho ugonjwa hili, ukimaliza ugonjwa huu unakuja ugonjwa huu, mtoto wako anaumwa, mama yako anaumwa. Kila pesa unayoishika, ukiona kwamba umetafuta pesa, unashangaa kabisa. Ukishika pesa tu unashangaa umepigiwa simu ya mama yako anaumwa. Ile pesa ambayo ulikuwa unatarajia ufanye mradi fulani inaenda kwa mama yako, kwa sababu mama yako huwezi ukamwacha. Lakini ile pesa ikishaisha tu mama yako anapona, inatawanyika. Elewa hiyo ni vita, ni vita. Unatafuta pesa kabisa, lakini unahangaika, unahangaika ili ujiweke katika malengo ya mbali ya juu, lakini ghafla pesa unatafuta kwa namna ya tofauti, haupati pesa zaidi ya kulipa kodi tu. Unatafuta pesa, unashangaa kila inapofika mwisho wa mwezi ndio umeshapata pesa ya kumlipa mwenye nyumba tu, haupati pesa ya kufanikisha malengo yako mengine. Umekuwa ni mtu wa kutafutia tu mwenye nyumba. Elewa rafiki yangu, hiyo ni vita. Uko vitani, hiyo ni vita. Haiwezekani wewe unapata pesa ya kumlipa mwenye nyumba tu, lakini wakati mwingine unahangaika, unatafuta maisha, lakini pesa inayopatikana ni ya kumlipa mwenye nyumba tu. Elewa uko vitani. Mungu alikuumba ili ufanikiwe, usiwe mtu wa kupanga tu. Mungu alipenda, anapenda wewe nawe uwe na nyumba yako, uwe na mafanikio, uwe na magari kama watu wengine. Kwa hiyo rafiki yangu, hauna haja ya kujililia, hauna haja ya kuhangaika, hauna haja ya kwenda kwa waganga. Elewa uko vitani. Kisasi cha shetani, kwa nini alitupa duniani? Anakuja kwako kwa ajili ya kukuumiza, lakini hautaweza mwenyewe. Yupo mfalme wa falme, tukimkimbilia anazo nguvu za kubadilisha maisha yako. Uko vitani. Katika siku ya leo natamani nikwambie, wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye uko kwenye matatizo, wewe ambaye umetingwa, wewe ambaye uoni mbele, unaona giza, uoni pa kushika, uoni mahala ulipo, hauoni giza, hauoni marafiki, hauoni ndugu wa kukushika mkono, marafiki wamekutenga, unaona giza, ofisini hapafai, mahusiano yako haendi sawa sawa, kila mtu anakuona, kila jambo unalolifanya haliendi sawa sawa. Inawezekana umejikatia tamaa, unataka hata kujiua, unataka kujiua kabisa, umekata tamaa, umeolewa, unaachika, unaoa, unaachwa, matatizo hayaishi, maisha ni afadhali ya jana kila unapoamka. Nataka nikwambie rafiki yangu, uko vitani, hautaweza mwenyewe. Jisalimishe kwa Kristo, yeye anazo nguvu za kumkamata shetani anayevuruga maisha yako. Atakuponya, atakutunza, atarejesha maisha yako, yatakuwa sawa sawa. Natamani nikuombee sasa mahala ulipo, kwa kuwa umeelewa kwamba kilichokuzingira katika maisha yako ni nguvu ya giza na hakuna nguvu nyingine iwezayo kuiondoa hiyo nguvu. Basi simama mahala ulipo, shika moyo wako ili nipate kukuombea. Fuatisha maneno haya yenye nguvu ili yakapate kwenda kukua kama ulinzi kwenye maisha yako. Sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Asante kwa neno lako nimesikia kwa mtumishi wako. Ili neno Bwana likageuze maisha yangu, likabadilishe maisha yangu. Kuanzia sasa, kila aina ya nguvu za giza zilizozuia maisha yangu yasifanikiwe, kila aina ya mitego, kila aina ya dhoruba Mahala nilipokwama, mahala ninapolia, mahala ninapoomboleza, ninafanya mambo yote sifanikiwi. Ee Yesu wangu, naomba ufanye upya maisha yangu. Ingilia kati katika hii vita. Wewe ndio mwenye nguvu wa kubadilisha hii vita, nikaanza kuona furaha, wa kubadilisha matokeo pale nilipotamkiwa pabaya kwamba nitaishia pabaya. Ee Yesu Kristo, unipiganie sasa. Ondoa vita, ondoa mateso, ondoa maumivu, ondoa kilio katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu tayari umeniponya magonjwa, kwa sababu Yesu umenitoa katika giza, kwa sababu Yesu utanifariji. Yesu, tembea pamoja nami katika jina la Yesu Kristo, uwe pamoja nami. Amen. Mungu akubariki. Sasa tunapomaliza, nikualike tena katika changizo la sadaka hizi, changizo la huduma hii. Nenda ukachangie, chukua namba hizo za simu, fanya kadiri Mungu anavyokugusa. Mtolee Bwana ili aungamane pamoja na wewe, ashikamane pamoja na wewe, aende pamoja na wewe sambamba. Mungu akupiganie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.